Leo tutazame juu ya kuendelea kuvunjiwa heshima Quran tukufu na siasa za kindumakuwili za Magharibi. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani amezungumzia kuvunjiwa heshima Quran tukufu nje ya ubalozi mdogo wa Uturuki mjini New York na kubainisha kwamba kudharau vitabu vitakatifu ni jambo la kuchukiza. Msemaji huyo wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani anasema hayo katika hali ambayo ameeleza kwamba Washington inaunga mkono uhuru wa kujieleza kama kipengele cha msingi cha demokrasia yoyote na iliyobainishwa katika marekebisho ya kwanza ya katiba ya Marekani. Msimamo huu umechukuliwa katika kujibu kuvunjiwa heshima tena Quran tukufu. Siku chache zilizopita, mtu mmoja alivunjia heshima Quran tukufu mbele ya ubalozi mdogo wa Uturuki mjini New York kwa kukitupa chini kitabu kitakatifu cha Waislamu na kukivunjia heshima kwa kukikanyaga. Maafisa usalama wa ubalozi mdogo wa Uturuki waliingilia kati baada ya tukio hili na kumuondoa mtu aliyetajwa mahali hapo. Katika miaka ya hivi karibuni, baadhi ya nchi za Ulaya hususan eneo la Skandinavia zimekuwa uwanja wa kuvunjiwa heshima matukufu ya Waislamu. Tangu mwanzoni mwa majira ya kiangazi mwaka huu, kuvunjiwa heshima kwa Quran tukufu kwa njia ya uchomaji Quran kumetokea mara nyingi katika nchi mbili za kaskazini mwa Ulaya, yani Sweden na Denmark, na baadhi ya watu wenye chuki dhidi ya Waislamu kama vile Momika Salwan pamoja na wanachama vyama vya mrengo wa kulia wamejitokeza hadharani mara kadhaa na kukivunjia heshima kitabu hiki kitakatifu chini ya usaidizi wa polisi wa Uswidi na Denmark. Watu hawa walichoma moto Quran tukufu na maandamano ya Waislamu pia yalizimwa na kukandamizwa na polisi. Kuvunjiwa heshima kwa Quran tukufu kumekabiliwa na wimbi la malalamiko makubwa hususan katika ulimwengu wa Kiislamu na kupelekea maandamano makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu na nchi nyinginezo. Kuhusiana na hilo, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu mwezi uliopita ilizitaka nchi wanachama wake kuchukua hatua zinazofaa za kisiasa na kiuchumi dhidi ya Uswidi na nchi nyinginezo ambazo zinaruhusu kuchomwa moto vitabu vitakatifu vya Kiislamu. Mapema Julai 2023, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa lililaani kuvunjiwa heshima Quran na zikapasisha azimio lililopendekezwa na nchi za Kiislamu na kumtaka kamishna mkuu wa haki za binadamu kuchunguza suala hili na kutoa ripoti. Licha ya kuwepo radiamali kubwa ya Waislamu na nchi za Kiislamu kuhusu suala la Quran kuchomwa moto katika nchi mbili za kaskazini mwa Ulaya, yani Sweden na Denmark, na upinzani wa wazi wa Umoja wa Mataifa dhidi ya kitendo hiki cha dharau na kisichokubalika, na hata ahadi za mamlaka za nchi hizi mbili za kuzuia vitendo hivyo, lakini watu wenye chuki dhidi ya Waislamu wameendelea kuvunjia heshima kitabu kitakatifu cha Quran kwa uhuru na himaya kamili ya vyombo vya usalama. Filihali kitendo hiki kiovu kimechukua wigo mpana na kuenea hadi Marekani. Licha ya radiamali kali za Waislamu, mataifa ya Kiislamu na hata Umoja wa Mataifa dhidi ya mamluki wa Uzayuni kama Momika Salwan, ambaye mfungamano wake na Tel Aviv ni jambo lisilo na shaka, lakini mataifa ya Magharibi yangali yanatoa idhini kwa watu wenye chuki na Uislamu kuvunja heshima matukufu ya Kiislamu, hususan kuchomwa moto Quran tukufu kwa kisingizio cha uhuru wa kutoa maoni. Himaya na uungaji mkono wa Magharibi kwa kitendo cha kuvunjiwa heshima na cha kuchomwa moto Quran unafanyika katika hali ambayo Umoja wa Mataifa unapinga kitendo hicho cha aibu. Farhan Haq, naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa, anasema Miguel Moratinos, mkuu wa taasisi ya staarabu ya Umoja wa Mataifa, amelaani vikali kuchomwa moto Quran tukufu mbele ya msikiti mmoja katikati ya mji wa Stockholm, Sweden. Inaonekana kuwa Magharibi wanapuuza kwa maksudi tofauti baina ya uhuru wa kusema na kutusi matukufu ya dini. Tukitupia jicho vigezo vya kindumakuwili vya madola Magharibi zikiwemo Sweden na Denmark kuhusiana na uhuru wa kutoa maoni, tunaona kuwa jambo hili hubeba maana pale tu linapohoji na kuvunjia heshima, jambo ambalo ndio mtazamo wa Magharibi, kama vile chuki dhidi ya Uislamu na kuvunjia heshima matukufu ya Waislamu. Lakini mambo ni kinyume kabisa Husiana na masuala mengine kama ngano ya Holocaust. Mfano mwingine wa wazi ni vita vya Ukraine na Russia, ambapo wanaotoa maoni na mitazamo kuhusu vita hivyo ambayo ni kinyume na mtazamo wa madola ya Magharibi hukabiliwa na mashinikizo ya kila upande na wakati mwingine kukabiliwa na mashtaka kama ilivyo katika suala la Holocaust. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba Kivita, shukran kwa Paris Today. Asante.